Bana, kwenye 40 ya Balqis, Dulla ni miongoni mwa wageni ambao wamefika. Bana, inakuwaje Dulla?
Kama kawa shwari baba.
Kama kawa. Unajisikiaje kuhudhuria 40 ya Balqis?
Kanzu iko wapi kwanza?
Ndugu yangu mimi bwana ni manjegeka kidogo.
Umekurupuka?
Manjegeka kidogo.
Niambie ndugu yangu.
Kama kawa.
Ile ile mzee.
Unajisikiaje leo kuwa hapa?
Mimi nafurahi kwa sababu jambo la kufurahi, sherehe hii ya familia lazima watoto wahudhurie. Yeah. Kwa hiyo nimefurahi uwepo wangu hapa. Nimefurahi pia ujio wa anko wetu Bibi Balqis. Kwa hiyo tupo hapa.
Queen Darleen by the way ni dada, si ndio? Na tumekuwa tukimtazama kama mfano, si ndio? Leo ameanza yeye, vipi kwako?
Mungu akipenda, kila kitu mwanangu ni Mungu. Unaweza ukasema sasa hivi bwana mimi sihitaji kupata mtoto, labda kuna moja mbili tatu sijaweka sawa, alafu Mungu akaja akadondoshia pacha hata 4 au 3, yani vyovyote jinsi inavyokuwa. Yani ndio maana nasemaga nguvu ya Mungu kubwa haina mvuta nkuvute. Yani Mungu akitaka lake linakuwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuahidi chochote, ila kama Mungu akijalia nikipata mtoto na nini nitafanya 40, ila mtoto mimi sasa hivi hapa nilipo mtoto ninaye tayari. Na nilishafanya kitu kama hiki, lakini nilikuwa kipindi hiko naitwa Abdalla, sio Dulla Makabila. Kwa hiyo hakikuwa na ukubwa. Yeah.
Kuanzia hapo hapo kwamba mtoto unaye. Kuna kipindi hichi cha nyuma hapa kidogo ulidaiwa kutelekeza mtoto Iringa na likaja likafunikwa na hizi stories za Wasafi Festival and stuff. Vipi imekaje?
Hamna bwana. Mimi siwezi kutelekeza mtoto wangu. Yaani mimi mtoto wangu siwezi kumtelekeza, lakini kilichokuwepo tu ni kwamba hatukuwa na maelewano mazuri baina mimi na mama wa mtoto. Kwa hiyo ndo pale title zikabadilika kidogo, lakini mimi nikienda Iringa, yani hata sasa hivi nikifikaga Iringa cha kwanza nafika kwanza kwa mwanangu.
Halo.
Namuona dogo, namuungia, namtembea tembea naye nini vile yani.
Kama kuna ambao bado hawajapata chakula,
Ndio hivyo maisha yangu, yani mwanangu niko naye fresh.
basi tunaomba nao
Tukiachana na hizo tunarejea sasa kwenye game yetu.
waunge kwenye mstari hapa,
Tulishia wapi vile? Ningekuwa dem, si ndio?
labda tuliwasahau kwa namna moja ama nyingine,
Miss Buza.
Misibuza tulishirikishwa, ila kwangu mwenyewe ningekuwa dem ya.
lakini nadhani wengi wetu tumepata chakula.
Mchakato umekaaje sasa hivi?
Ngoma ipo inakuja, iko njiani na Mungu atajalia.
Kama yupo ambaye hajapata, basi aunge pale
Naingia location Jumaa ngapi? Jumatatu kesho kutwa yani. Naingia location, kwa hiyo watu wasubiri tu.
ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine.
Dulla, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamepiga views za kutosha sana YouTube, zaidi ya milioni 1.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Msanii wa Singeli.
Ratiba zilizobaki ni fupi sana.
Mwaka kuniomba hela, unanitengeneza.
Umeona
Hivi sasa
Yeah.
so far pengine kuna collab nyingine na msanii yote mwingine mkubwa ukiachana na Rayvanny.
tasikiliza kaswida moja nzuri ya sherehe ya mtoto
Sababu ishatajwa pia una collab na Diamond.
Nani kasema maneno?
kutoka
Bwana Dulla, ushatajwa hizo story bwana.
Mungu akipenda, kila kitu Mungu, ndio maana nasema Mungu akipenda nifanye kitu na Diamond, nitafanya naye.
kwa Madrasati Balaghul Mubin chini ya usimamizi makini
Muona bwana.
Au Simba labda alikwambia usizungumze hizi mambo Dulla.
kabisa wa Maalim Omar Nyasenga almaarufu Maalim Nyau.
Asimba hawezi kunikataza cha kuzungumza wala hawezi kunipanga cha kuzungumza. Lakini mimi ndio hizi habari ndo nazisikia kwako.
Baada ya hapo
Ndio nazisikia kwako. Lakini nasema kwamba Diamond ni mwanangu, ni brother ambaye una muda nakuwa niko naye na nini.
itakuwa sote tutulie, tusikilize kilma kutoka
Kwa hiyo tukitokea imetokea mizuka na nini, tunafanya kitu.
kwa Sheikh Alimul Allam
Yeah.
Dulla, wewe ni miongoni mwa wasanii pia wa Singeli ambao, I mean, ni msanii wa Singeli wa kwanza kupata DM kutoka kwa msanii wa nje mkubwa Wizkid.
Muharram wa Mziwani. Kwa hiyo bila ya kupoteza muda,
Ilikuwa ni Wiz Tiwa, ni Tiwa?
ndugu zetu Albalaghul Mubin, kama tupo tayari
Kuna Wizkid, kuna Tiwa Savage. Yeah, wote hao.
Zilishia wapi zile?
sasa ni muda wa kumpunga
Kila kitu ni mipango. Mimi naweza nikawa na jambo langu, lakini naye na ratiba zake.
Bwana Ishaka na mke wake
Ratiba zake zinaisha, kwangu zinaanza ratiba nyingine. Kwa vitu vinakuwa vinapishana pishana. Ikitokea wote mko free mnafanya kitu.
ili wafurahie siku hii adhimu kwao ya kumtambulisha kwetu mtoto wao.
Hivi Dulla, mtu anaposema kwamba Dulla bana analelewa, unachukuliaje kauli?
Lakini pia na wao watakuwa wana muda, aidha Ishaka ama mke wake, wa kuzungumza kitu chochote.
Huo ni uzushi ambao ukwepeki yani. Na kuna vitu havikwepeki mwanangu. Kuna mtu atakwambia Dulla analelewa. Kuna mtu atakwambia Dulla Makabila labda anabebwa.
Ratiba mbele itafuata inshallah.
Kuna mtu atakwambia Dulla Makabila malaya. Kuna mtu atakwambia Dulla Makabila na ukimwi.
Kwa hiyo niombe tu vijana wa madrasa tupange vizuri.
Kuna mtu atakwambia Dulla Makabila hajui kuimba. Na mtu anajua kwanza Dulla anajua kuimba.
Tujipangeni, tujipangeni. Hiki ambacho tumetuleta kwa haraka haraka.
Kwa hiyo ni uzushi ambao upo tu. Haters anajisikia, akijisikia kuongea chochote anaongea, afu huwezi kumzuia. Yeah.
Kuonekana kwa comments zako kwenye ukurasa wa Instagram wa Husna imekuwa ikitajwa sana bana, Dulla bana analelewa na bi mkubwa bana
Sio mbaya. Bibi Hamisa anaweza kaanza pale.
Nani?
na Husna.
Hapana, hapana. Siko huko kabisa. Hapana, hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo ni wachane na hizo mpango.
Achana kabisa na mambo yale. Hivyo vitu vishapitaga.
Muziki wa Singeli unautazama vipi sasa hivi?
Singeli ni muziki mkubwa ambao Kila mtu anaishi kufanya, hata Bongo Flava anaishi kufanya na naona wengi wanafanya.
Kaswida moja nzuri, bashraf tamu kabisa,
Ya kocha msingi ni tuliokuwa kwenye Singeli kupigania tu nafasi zetu ambazo tuko nazo.
tuweze kuburudika kwa pamoja.
Sawa. Ya.
Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanautazama muziki wa Singeli kuwa ni mkombozi kwa muziki wa Afrika kiujumla, si ndio? Pengine ulishawahi kufikiria labda mbali na tofauti ambazo zinatajwa kuwepo hivi na hivi kuja kufanya naye kazi
Tofauti.
ambazo zinatajwa tuna watu bana kwamba Dulla huyu bana Wasafi hivi na hivi, kwa hiyo hata Harmonize yani ndo vile.
Sidhani kama ni muda sahihi wa kuliongelea. Mimi nadhani hii interview inanihusu Dulla, tungeongea tu Dulla, masuala ya Harmonize hapana. Yaani tungeongea tu mambo yananuhusu mimi kwa sababu mmenifuata mimi, mmetaka Harmonize, mngemfuata Harmonize. Yeah.
Okay, anyways, cha mwisho ambacho sijakuuliza unatamani kuzungumza.
Hamna kikubwa tu watu walisupport. Ngoma tunatoa siku si nyingi. Yaani labda tu niseme kabla tarehe 26 nyimbo tayari itakuwa ipo YouTube.
Haya vijana, tukaeni vizuri sasa, hadhara itaka ichangamshwe.
Kwa hiyo hivyo location tunaingia Jumatatu tunafanya kitu.
Bashrafu nzuri tamu,
Yeah.
Bless.
Ni nyimbo kubwa sana inakuja sasa hivi.
fupi tamu kabisa.
Ni zaidi ya ningekuwa demu. Serious man, natamani nilopoke lakini uongozi hauniruhusu. Ila ni nyimbo kubwa sana.
Ni collab au
Niko mwenyewe.
uko mwenyewe?
Mimi nauaga mwenyewe babangu. Naua mwenyewe na makolabo, yani kila kitu yani nafanya kwa mipango.
Audio making kila kitu, amini pia video tayari imeshasimama.
Blaza, video ndo tunaingia location Jumatatu, lakini audio iko tayari.
Hello.
Ona kwa
Ni nani anasimamia kwenye kudirect video?
video kuna mtoto Majagi.
Majagi mbadi sana.
Majagi ndo tunafanya naye. Ya, audio tumefanya kwa Rashidoni. Ya.
Rashidoni ni producer ambaye hatujawahi kumuona kwenye upande wa Singeli.
Maukti ya balaa kutusogea huko.
Ilikuwaje mpaka ukamwamini?
Unajua mimi namwamini mtu kutokana na kitu ambacho anafanya. Rashidoni ni mwanangu sana, cha kwanza sana. Alafu nikitazamaga jinsi ambavyo wana balance sauti zile mixing zake, nasema mbona naweza kufanya kitu kwenye Singeli. Nikaja nikafanya kitu nyimbo moja kama demo. Rashidoni akaja akanyoosha ile demo tu, lakini akagusagusa tu kidogo, nikaona nikapenda. Ndio nikaja nikampa ile ningekuwa demo. Ningekuwa demo nyimbo kubwa sasa hivi. Kamix Rashidoni. Sasa nikaona tu nimpatie na hii nyingine, kwa ndo tumeimaliza, bado kufanya video.
Allahu ala Muhammad.
Video tunafanya Jumatatu ya kesho kutwa. Yeah.
Bado mimi nashukuru tumepiga storm up fresh baba.
Haina noma kaka. Tuko pamoja.